Upo vizuri?
Namshukuru Mungu, niko sawa sawa.
Mambo yanakwenda.
Mambo yanakwenda alhamdulillah ala kulli hal.
Ushachezeshwa tayari eh?
Jumatatu.
Ushachezeshewa Jumatatu.
Nini? Sijaelewa nimechezeshiwa nini?
Sisimu hiyo. Mambo yashakuwa vizuri.
Mambo tunamshukuru Mungu kwa kuwa yeye Mwenyezi Mungu ndo anatupa uhai na ndo anatupa ufu.
Ehe. Okay.
Kwa hiyo hakuna budi kwa kila jambo linalotupata kumshukuru yeye.
Okay. Leo naona
Yeye Mwenyezi Mungu ndiyo leo anaroteti mambo kuzungumzwa kwa Mzize.
ndio.
Mshambuliaji bora. Ofa zimekuwa nyingi.
Nani huyo?
Kaka, umeona kama tunakuchelewesha vile kukuuliza swali, umeamua uende mwenyewe.
Sio kama mnanichelewesha.
Ukasoma kwanza afu ukarudi.
Dunia imekuwa na story nyingi.
Ehe. Eh.
Nataka tuzungumze Mzize.
Ah.
Niulizeni.
Sasa ushasema huko. Ndio maana nikakuuliza kaka.
Nyinyi, mimi nataka swali kutoka kwenu. Mmekuja na ajenda ipi?
Okay, sawa, ili la kizushi. Huko mambo yashakaa vizuri.
Mambo alhamdulillah, kila kitu kiko sawa.
Confidence ipo sasa hivi.
Kila kitu. Mambo yameshaka vizuri na nitawaarifu tu.
Message ishacheza.
Familia inakwenda vizuri.
Ehe.
Na simu imekaa vizuri.
Bwana harusi mpya mjini.
Bwana harusi.
Mjini.
Wewe kitu kidogo tunasifia hizo pande. Tuendelee na Mzize ndugu yangu.
Alafu siri ya mke ni mweupe.
Ndio.
Upo unauzwa ndugu yangu, Kariakoo umejaa kibao.
Weupe hadi dukani upo.
Na ndio maana weusi wanataka kuwa weupe.
Bwana Dosa Clement Mzize dili lake limekuwa na mambo mengi sana. Wakala yule yule na mwanasheria yule yule, nikimaanisha dada Jasmini, amesimamia kesi kadhaa na hii ikiwa mojawapo, ameingilia kati kwa swala lile lile, anarudia kauli yake ile ile, viongozi wa Yanga wanakwamisha dili la Clement Mzize kuingia katika klabu mbili ambazo zimetajwa, Al Masry pamoja na Esperance de Tunis. Kwa kweli una kipi cha kusema?
Kwanza nimpongeze Clement Mzize. Lakini pia lazima niwapongeze viongozi wa klabu ya Yanga. Wamefanya kazi kubwa.
Unapongeza kwenye upande upi sasa?
Lazima niwapongeze.
Kwenye upande upi?
Wamefanya kazi kubwa. Leo hii story imekuwa ni ya Clement Mzize. Tupendelee sana kushukuru japo jambo ni dogo.
Ndio.
Hakuna mtu ambaye alikuwa anamfahamu Mzize kabla hajafika Yanga. Kwa hiyo tuwapongeze kwa namna moja ama nyingine viongozi wa Yanga wamefanya kazi kubwa. Leo Afrika nzima story ni moja, Clement Mzize. Leo story ni moja, ni Jasmini. Leo story ni moja, ni Yanga wana roho mbaya, si ndio?
Kabisa. Najua una kitu. Funguka brother, funguka.
Lakini mimi niseme kitu kimoja ndugu zangu wa Bipo na vyombo vingine. Wakati wa Mzize ukifika kwenda Ulaya atakwenda.
Wakati wa Mzize?
Ukifika wa kwenda Ulaya atakwenda.
Kwa huu wakati sio sahihi wa kwenda kwenye hivyo vilabu.
Wakati wa Mzize kwenda Kenya ukifika atakwenda. Wa kwenda Qatar ukifika utakwenda. Tusifanye mambo kuwa ni makubwa angali bado ni madogo.
Ndio.
Leo Mzize anazungumzwa kana kwamba Afrika nzima kuna mchezaji kama huyo. Leo Mzize anazungumzwa kana kwamba Tanzania nzima kuna mchezaji kama Mzize. Kumbe ni mchezaji tu ambaye inawezekana kwangu mimi nikasema sio mchezaji bora.
Unasema kwa kweli Mzize sio?
Mchezaji bora.
Kwa vigezo vipi?
Nataka kusemaje?
Tuendelee.
Sifa ya kuwa mchezaji bora ni lazima awe full package. Sifa ya kuwa mchezaji bora ni lazima awe full package. Lazima mumpe sifa Clement Mzize kwamba yeye sio mchezaji bora ila yeye ni mshambuliaji.
Tupo tofauti hapo brother, nakusubiri.
Ubora wa Mzize upo kwenye kufunga magoli. Hivi leo tufanye taswira ndogo tu. Tukiambiwa Tanzania tutafute mchezaji bora kati ya Faisal Salum na Clement Mzize, tunaondoka na nani?
Faisal Salum.
Wewe nakuuliza sasa.
Nataka tuondoke na nani?
Leo tukipata fursa ya kuzungumza mchezaji bora Eh?
Kati ya Fei.
Kati ya Faisal Salum na Clement Mzize tunaondoka na nani? Na wote ni Watanzania. Lakini leo hii tukiamua tuchukue kati ya mshambuliaji bora kati ya Faisal Salum na Faisal nani na Clement Mzize, tunaondoka na nani?
Nafasi tofauti hizo.
Mmoja mshambuliaji, mwingine kiungo.
Na ndio maana nikasema sifa alokuwa nayo Mzize ni mfungaji, lakini sio mchezaji bora.
Sio mchezaji bora. Yuko sawa. Bado sahihi.
Sio tunaelewana? Ndio maana mimi nawaambieni, mtu anayezungumza kama anazungumza kwa maslahi ya mtu lazima aseme Clement Mzize ni mchezaji bora. Lakini mtu akienda front kuzungumza kwa maslahi ya mpira wa miguu, huwezi ukatumia hiyo kauli. Na mheshimu Clement Mzize, ni mmoja wa wachezaji ambao binafsi ametupa mafanikio kwenye klabu yetu. Lakini kwangu mimi Clement Mzize haingii kwenye wachezaji bora. Kwangu mimi Clement Mzize anaingia kwenye wafungaji.
Okay. Sawa, licha ya kuwa mfungaji bora sasa kwa kiwango na thamani ambayo ikiwa thamani ya vilabu hivi viwili kutoka nchi za Kiarabu nikimaanisha Al Masry na Esperance. Unaona na sasa hivi ni wakati sahihi wa kwenda huko au Yanga waendelee kuzuia hili dili lisiendelee? Tamko lako ni lipi?
Mipango ipo kwa wanayanga wenyewe, nikimaanisha management yao. Kama wao wanaona Clement Mzize anastahili kuendelea, ataendelea ndani ya klabu.
Wewe unaonaje?
Mimi nilizungumza mwanzo vizuri, wakati wa Mzize ukifika kwenda Kenya atakwenda Kenya.
Ndio. Okay.
Lakini umezungumza kuhusu value. Brother, value ya mchezaji kuna wakati inakuja na bahati.
Ndio.
Value ya mchezaji kuna nyakati haiji kwa sababu ya ubora wa mchezaji alokuwa nao. Ukiwa we ni muumini wa mpira wa miguu dunia nzima, utakuja kushuhudia Maguire kasajiliwa zaidi ya paundi milioni 100 ndani ya Man United.
110.
110 Maguire. Kama ni muumini mzuri wa kufuatilia mpira utakuja kugundua Antony ametoka Ajax kuja Man U paundi 100. Value hiyo. Lakini twende kwenye kiwango, je, alistahili? Kwa swala la dola 600, dola sijui laki ngapi, dola sijui kiasi gani, kama vile mitandao inavyoripoti
Dola milioni
Bilioni milioni moja.
dola milioni.
Moja.
1.
Kuna nyakati binadamu anapaswa kumwomba Mwenyezi Mungu ampe bahati.
Kwa Mzize ana bahati.
Ana bahati.
Lakini hiyo hela hakustahili kuwekewa hela hiyo.
Kwangu mimi nimesema ana bahati.
Okay. Kwa hiyo
Naendelee kumwomba Mwenyezi Mungu.
Hastahili kiwango hicho.
Nimesema kwangu mimi ana bahati.
ana bahati.
Nimeuliza swali zuri. Tukitafuta mchezaji bora kati ya Faisal Salum na Clement Mzize, nani ana deserve?
Ndio.
Nyinyi si wazalendo wa nchi, si ndio? Eh? Si wazalendo? Semeni.
Watajibu inshallah, watajibu kwenye comment. Lakini Dosa
Sasa hawa wanaojibu, ngoja. Hawa wanajibu wanaweza kaja wakajibu kwa interest za mtu, sio za manufaa. Duniani tulishai kushuhudia wachezaji wengi wenye bahati. Mwanzoni ya miaka 2000 tulikuja kushuhudia mshambuliaji anaitwa Didier Drogba. Licha ya kufunga magoli mengi, lakini hakuwahi hata msimu mmoja kugombania kwenye wachezaji bora. Dunia ilikuja ikamshuhudia Falcao. Dunia ilikuja ikamshuhudia nani? Diego Costa. Na wote nawataja kwa sababu wamepita kwenye ligi ngumu duniani, si ndio? Na wamefunga magoli mengi lakini wao wote haje kuingia kwenye kinyang'anyiro cha mchezaji bora. Ila ukiwatafuta kwenye eneo la wafungaji bora unafanyaje?
Kwa Mzize ni mshambuliaji bora.
Sio mchezaji.
Kwa hiyo thamani
Mchezaji bora anakuwa ni full package.
Mzize hajakamilika wapi Dosa?
Mchezaji bora unampima ametoa assist ngapi, amefunga magoli mangapi, si ndio? Amefanya tackling ngapi, si ndio? Amefanya clearance ngapi? We Mwanaisha, shukuru sana kujuana na mimi, haki ya Mungu.
Napata vitu.
Na mimi nikupe siri, nyote hapa endeleeni kumwomba Mwenyezi Mungu aniweke, nitawasaidia.
Inshallah.
Au sio?
Mambo madogo kama haya nitawasaidia.
Bado hujatujibu swali letu Dosa.
Lipi?
Eh? Anastahili pesa dola milioni 1?
Bahati.
Bahati inamaanisha umekataa, hakustahili hicho kiwango au vipi?
Bahati. Ndio maana nikasema kuna nyakati mkikaa usiku muombeni Mwenyezi Mungu awape bahati.
Aha. Aha. Okay.
Kuna wachezaji, ngoja twende tu taratibu. Kiwango cha Pacome na kiwango cha Clement Mzize ni sawa?
Lakini
Ngoja twende taratibu, ni sawa?
na namba tofauti Dosa.
Kwa hiyo kwenye value pia inategemea na namba, si ndio?
Kabisa. Kabisa Dosa.
Si ndio?
Ndio.
Sawa, tunarudi.
Aha.
Harry Maguire ametolewa kule alipotoka paundi 100 kuja United. United walikataa kumsajili Van Dijk kwa paundi milioni 50. Hapo pakoje?
Lakini yule tukumbuke
Hapo pakoje? Ngoja basi.
nisikiliza Dosa.
Hapo pakoje?
Eh?
Twende taratibu.
Samani, sikiliza sasa Dosa, sina kujibu.
Sawa.
Alivyokuwa ametoka kule Leicester alikuwa na kiwango bora zaidi na Leicester ilikuwa inasumbua ligi kuu. Timu zote zilikuwa zimewafunga kuliko alivyotoka Van Dijk Southampton kuelekea Liverpool.
United kabla ya kumtaka Maguire, choice yao ya kwanza alikuwa ni Van Dijk.
Kweli.
Kumbukumbu shida hamuna.
Kweli kabisa. Lakini wameangalia kiwango kwa wakati huu.
Kwa hiyo mimi niseme jambo moja.
Aha.
Endeleeni kumuomba Mwenyezi Mungu awape bahati.